Wengi huenda tuna wadogo zetu au tuna watoto wetu wako vyuoni, wako mashuleni wanasoma, na tunapenda sana au tunatamani sana siku moja tuweze kuwatafutia scholarship waende kusoma nje. Tunatamani sana au sisi ni vijana ambao tuko vyuoni sasa hivi tunatamani kuchukua scholarship kwenda kusoma labda Marekani, Uingereza au uko Canada au wapi, nchi zote ambazo kuna scholarship mbalimbali zinafanyika. Sasa basi, there's a big deal right here. Hey, habari muda huu ndugu zangu wa Success Path Network, tunasema each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibuni sana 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 katika channel hii, karibuni sana katika account yangu ya Instagram ambayo ni @ezden Jumanne, kwenye Facebook ni ezden Jumanne, Twitter ezden Jumanne pia. Nina ujumbe mzuri sana ambao nataka kushare na wewe sasa hivi. Nafahamu wengi huenda tuna wadogo zetu au tuna watoto wetu wako vyuoni, wako mashuleni wanasoma, na tunapenda sana au tunatamani sana siku moja tuweze kuwatafutia scholarship waende kusoma nje. Tunatamani sana au sisi ni vijana ambao tuko vyuoni sasa hivi tunatamani kuchukua scholarship kwenda kusoma labda Marekani, Uingereza au uko Canada au wapi, nchi zote ambazo kuna scholarship mbalimbali zinafanyika. Sasa basi, there's a big deal right here. Wanasema ili uweze kufahamu kitu vizuri ni vyema sana ukaelekezwa na mtu ambaye tayari amepita njia hiyo, atakwambia kabisa bwana, hii njia ina miba au mawe kiasi gani. Sawa sawa. Kwa hiyo tuna mtu ambaye ni rafiki yangu sana, anaishi Marekani muda mrefu zaidi ya miaka 10 sasa hivi, anaitwa Ernest Boniface Makulilo, ambaye pia ni mwandishi wa vitabu, lakini anachofanya pia ni kusaidia watu kuweza kupata scholarships katika nchi mbalimbali kutoka huku Afrika. Sawa sawa. Ni Mtanzania, hiyo ni faida kubwa sana kwetu sisi kwamba ni Mtanzania mwenzetu, lakini faida kubwa zaidi ni kwamba as I speak yuko Tanzania sasa hivi na niko naye hapa hapa, muda so mrefu nitazungumza na yeye. Kwa hiyo tuweze kufahamu mengi kuhusiana na safari yake, tuweze kufahamu mengi kuhusiana na masuala ya scholarship na nini. Kwa hiyo kwa nini nimekuletea video hii? Mimi nina mengi ya kumuuliza, nimeandaa maswali yangu kama 10 ya kumuuliza yeye kuhusiana na masuala ya scholarships, lakini kuna muda unaweza ukatazama interview fulani au video fulani alafu ikafika tu sehemu kwamba kuna swali ninalo, natamani pia swali langu bwana Ernest au yule mtaalamu angelijibu, lakini sijapata wasaa au nafasi ya kumuuliza, na huenda labda nikimwandikia huenda ikachelewa kwa sababu anapata message nyingi sana. Basi naomba nikutoe shaka kwamba huu ni wakati wako pekee. Tafadhali niulize, yani niandikie swali hilo sasa hivi kwenye comment unapoona video hii. Ikiwa unaiona kwenye Facebook niandikie, ikiwa unaiona kwenye Instagram niandikie, ikiwa unaiona kwenye YouTube niandikie hapo chini pia. Popote pale ulipoiona, just andika hapo chini swali lako, usiache kuandika jina lako na ulipo, unapotokea, alafu elezea swali lako kuhusiana na masuala ya scholarship. Unafahamu nini kuhusiana na scholarship? Nini kinakutatiza kuhusiana na scholarship? Basi yote tutayafahamu hapa hapa kwenye Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne, so till next time. Bye bye.